How are you? Hi, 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 hi. Praise the Lord. A blessed Sunday it is. Leo tarehe 10 July 2022. The Lord is good, the Lord is gracious. Na Mungu ni mwaminifu na ni mwenye huruma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uko mzima? Natumai kwamba Jumapili yako inakuendea vizuri kama tu yangu. Na unapoenda kanisani popote ambapo utakuwa unaenda, Mungu aende pamoja nawe. I just want to encourage somebody hapa kutokana na maisha ya Musa. Kutokana na maisha ya Musa. Si unajua Musa alikuwa kigugumizi. Musa alikuwa kigugumizi. Ukisoma Genesis, I mean, no, ukisoma Exodus chapter 4, utaona vile ambavyo Mungu alitaka kumtumia, lakini Musa anapeana all the excuses ya kwamba mara mimi ni kigugumizi, siwezi ongea vizuri, bla bla bla, mambo kama yale. Na akaanza kusema si ungetuma hata Aaron, Aaron anajua kuongea. Na Mungu akajua vizuri kabisa ni kweli. Aruni ndugu yako ana ufasaha, anazungumza kwa ufasaha. Lakini hivyo hivyo tu Mungu aliamua kumtumia Musa. Nataka nikwambie hivi ya kwamba kila mtu ana safari yake. Haimaanishi ati kwamba kwa sababu wewe unaongea kwa ufasaha, wewe ndio utatumwa kwa Farao. Hapana. Kila mtu ana safari yake. With your weaknesses, with your strengths, Mungu anakujua. Alijua weaknesses za Musa vizuri, akajua Musa hawezi ongea vizuri, ni kigugumizi, lakini hivyo hivyo tu akaamua ya kwamba bado atamtuma. Unanipata vizuri? Akaamua bado nitamtuma akiwa hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Nataka kusema hivi ya kwamba kila mmoja Mungu anajua maisha yetu vile tulivyo, na kila mmoja ako na safari yake. Right? Na mapito ambayo unapitia katika safari hii, hayo mapito ni maandalizi ya kesho yako. So heshimu safari yako. Heshimu mapito ambayo unapitia, kwa sababu pasipo hayo mapito hautaweza kufikia kile Mungu anataka. Ukisoma chapter 1 ya Exodus, chapter 2 ya Exodus, chapter 3 ya Exodus, angalia mpaka mapito ambayo Musa alipitia. Mara wamepangiwa kuuawa watoto wa kiume, unanipata. Mara akaenda akapigana na mtu akauawa, ndio huyo ametoroka kwa nyumba ya kifalme. Mungu mpaka sasa anamwambia kwamba rudi kule ambako ulitoka, kwa sababu wale ambao walitaka kukuua, wamekufa wenyewe. Mapito ambayo alipitia atayarishwe kutoa wana wa Israeli katika utumwa. So mapito ambayo unapitia leo hii ni maandalizi ya hatima yako, ni maandalizi ya kesho yako. Heshimu hayo mapito na ujua kwamba kila mmoja ana safari yake. Safari yako haitafanana na safari yangu. Heshimu safari yako, heshimu safari ya watu wengine, heshimu mapito unayopitia. Jumapili njema.